Utatumia hii. Kwa maana chochote ambacho kiko soft, hautaki mikwaruzo, unataka kutoa lile vumbi la ndani, utatumia hii. Kwa maana kwamba hapa wewe unachotakiwa kuchukua tu hizi bomba zako na zi extend namna hii, sawa? Extend bomba zako namna hii, utaweka hii hapa. Sawa? Utachukua hii jagi yako, chukua na filter yako, attach hapa. Chukua hii, weka hapa. Chukua hii, weka hapa. Chukua hapa moja kwa moja, safisha. Kama ni zile nyavu za madirisha, unatakiwa hubrush tu namna hii. Sawa? Kwa kioo, brush tu namna hii. Sawa? Muda mwingine kule juu kwenye gypsum board hii iko flexible, kwa maana unaigeuza tu hapa, unaipeleka kama ni kule juu kuna tandabui, electronics devices, sawa? Zile taa, sawa? Unakuta sometimes hizi keyboard, sawa? Unakuta kuna hizi electronic devices kama hizi keyboard, laptop, sawa? Tumia hii kusafisha. Kwa maana kwamba hapa unapozidi kubrush namna hii, moja kwa moja hapa unaondoa lile vumbi, sawa? Lakini pia sometimes kunakuwa kuna zile devices za ndani, ule uchafu wa ndani unaotumia namna hii. Tumia kwa ajili ya kusafi kwa vile vya ndani. Utaona hapa kama ni ule uchafu wa ndani wote unaotoka. Mafundi pia wanazitumia hizi. Lakini pia hapa tunakupa tena kwa ajili ya carpet, sawa? Zile floor uta attach hii. Kwa maana hapa utaenda huku kwenye carpet. Moja kwa moja utachukua hii devices kubwa. Kwa hiyo hapa utakachokifanya moja kwa moja utakuwa unasafisha carpet lako, sawa? Safisha kabisa, kisha lile vumbi lote linaondoka kwenye carpet. Kwa maana hii inatoa mpaka lile vumbi la ndani.
Asante sana. Basi baada ya kamati kutoka hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi sasa hivi naomba nimkaribishe nafasi ya Samia.
Unakuwa kuna lile vumbi la ndani kabisa. Hapa itatoka lile vumbi lote la ndani. Na lile vumbi lote litakuwa wapi? Litakuwa hapa, linazunguka hapa kwenye jagi hapa. We hapa ni unatuma ujumbe tu, matokeo unayakuta hapa.
Na kama nilivyotangulia hapa, naomba nimkaribishe ambaye anawakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye yeye ndiye kiongozi Karibu sana Sheikh.
Una floor ya kawaida pia tumia tu kama fagio. Safisha tu namna hii. Utaona hapo unasafisha. Uwe na malumalu, uwe na tiles ya aina yoyote, una ceramic, una marbles, una wooden, sawa? Na hii itakusaidia sana especially kule uvunguni mwa kitanda au uvunguni mwa masofa. Hii iko flexible kwa maana huku unaweza ukairani ukaipeleka huku, ukaipeleka pia huku. Kote kote upande wote unaipeleka na takataka yako yote inaweza kaondoka namna hiyo kwa haraka sana. Umemaliza hapo, zima mashine yako, toa hii. Sawa? Minya tu hapa. Toa hii, toa hii. Hivi vyote unaweza ukaosha na maji baada ya usafi. Toa hii, mwaga uchafu wako, utamwaga hapa. Mimi nautunza huu uchafu kwa maana hii ndo mtaji wangu hiyo kwa ajili ya demonstration. Utaona hapa na lile vumbi jepesi lote liko hapa. Kwa hapa umepewa filter ambayo ni pure stainless steel, kiwembe, pini, msumari, hapa hakuna shida. Ni lifetime. Pia hii jug tumekupa ni polycarbonate. Achia nyumbani vijana watumie.
Asante Sheikh Suluhu.
Hii ni polycarbonate, sawa?
Sasa niombe kwa sababu miongoni mwa kamati ya amani hawapo, bali Sheikh Suluhu tu, niombe yeyote mmoja kwa niaba ya Wakristo sasa.
Natumia tu kabisa hii. Hii hapa utaipata kwa 200,000 tu. Hapa tunauza kwa bei ya ofa, 200,000 tu.
Kwa majina naitwa Cyprian Kaguo, tuna dili na vitu vya usafi, na kwa kipindi hiki tumewaletea mashine ambayo ni portable sana, inaitwa vacuum cleaner. Ni vacuum ambayo tumeitengeneza kwenye umbo dogo kuliko mashine nyingine zote, lakini tumeweka imekuwa kwenye heavy duty machine. Tumeitoa kwenye umbo kubwa, tumeleta kwenye umbo dogo. Pia tumeitoa kwenye consumption kubwa ya umeme, tumeleta kwenye consumption ndogo ya umeme, lakini suction power yake inakuwa ni mara mbili ya vacuum tulizokuwa tunatumia zile kubwa. Unakuta inakula umeme mwingi, lakini nguvu ya kuvuta ni kidogo sana. Tumeletea mashine ambayo unaweza ukatumia kwenye gari na ukatumia pia ni domestic use, kama ni nyumbani, magodoro huwezi kulifua, si ndio? Makapeti, mito, godoro, nyavu za madirisha nyumbani. Especially kinachosumbua zaidi ni zile reli za madirisha. Wengi sana kuzisafisha zile reli wanapata shida. Kwa hiyo tumekuletea mashine ambayo ni bagless pia, haina bag ya kuhifadhi uchafu kwamba ikitoboka basi tena huwezi kuitumia. Hii ni bagless ambayo ina filter ya stainless steel, filter yake ni ya chuma. Pia container lake ni polycarbonate, sio la kupasuka. Kwa hiyo tunakaribisha sana, tupo East Africa hapa Mwanza, viwanja vya Furahisha kwa siku kama 10. Baada ya hapo hii mashine mtaipata, itatokea Dar es Salaam, lakini hapa tuna ofa kede kede. Tunawakaribisha sana mje muone, sio ununue tu, hata ujifunze teknolojia mpya zilizotoka, ujifunze jinsi ya kutumia teknolojia mpya. Tunaenda na utandawazi, utandawazi ndio huu. Karibuni sana hapa Furahisha.